Masanja Television.
Appealing period ipo. As long as una uhakika na unayoongea, achana na mastori ya town kwamba bwana yule kabebwa, wewe sasa bwana mbeleko iliyombebea ni hii hapa. Kwa sababu 1 2 3 4. Siku hizi dunia electronic iko pale pale. Marehemu Ruge alisema ogopa Mungu na teknolojia. Kwa hiyo ni one way or another tunaweza kushangaa mmepata access, mmegundua, inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho. Mwisho wa siku ukagundua kwamba kumbe kuna mbeleko ilitumika. Reputation tuliyoijenga ndani ya miaka zaidi ya 20 kwenye muziki wa Injili eti iharibike kwa sababu tu ya mbeleko ya mtu mmoja. Sisi pia binafsi tuko tayari kwa ajili ya hilo katika kuhakikisha jambo linakaa vizuri. Kingine, baada ya tuzo kufanyika, tuna kikao cha tathmini. Kwa ajili ya appealing, mtu anaweza kwenda kulalamika kwenye baraza la sanaa BASATA kwamba bwana tunaamini kwamba Chomoza hawakuwa fair kwa sababu 1 2 3 4 5. Mara baada ya kumaliza, BASATA wanao uhuru wa kutuambia. Ndio maana hichi kibali ni cha 2019. Inamaanisha pia kwamba kikao cha 2020 kwenye kikao cha tathmini baina ya BASATA pamoja na Chomoza walituambia wananchi wamelalamika 1 2 3 4 5. Kwa sababu hizi tunadhani hamfai tena kuwa watoa tuzo za muziki nchini Tanzania. Kwa hiyo kibali kinatupa pia sisi mashaka tusipokuwa waaminifu sasa na mbombo hizi tulizozifanya za press conference eti mwakani zisiwepo. Kwa hiyo nadhani sisi tumejipanga kwa maana kwamba tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda katika hali ya usawa, uwazi na kufuata sheria na taratibu. Na katika timu tunao wanasheria, watu ambao wanahakikisha kwamba tuna tali, tuna appeal pamoja na matakwa yote ambayo yanahitajika katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliwaambia pale awali tulipopeleka andiko BASATA wakaribucha. Sisi tulikwenda, andiko letu la kwanza lilikuwa lina vipengele vya kutoa tuzo 31. Maana kwa sababu sisi tumekulia kanisani tunajua pia figisu za Wakristo. Kwamba huyu mbona yeye sebene, huyu mbona akapela, huyu nini. Kwa tulilist down kila kitu. Akamwambia hamna jambo linaweza kuanza kwa ukubwa namna hiyo. Yaani lazima muanze, kuna mahali lazima muanzie. Na baada ya mashauriano na BASATA tukakubaliana tuanze na tuzo 10. Mwakani zitaongezeka, mwaka kesho zitaongezeka ili tuweze kugusa kila nyanja. Kwa ushauri wa wataalamu wa muziki wa Injili wakatushauri tuanze na hizi hapa kwanza ili tuweze kuelekea kwenye zile 30. Lakini mtu mmoja pia akatuambia kuna process of growth. Ukitoa leo zote 31, usitaelekea kwenye 200 sasa kutoa tuzo. Lakini ukielekea kwenye tuzo karibu zote duniani wanazotoa hawezi kukava kila kitu, kuna maeneo baadhi ambayo wanaweza wakakava. Kwa tukaanzia hapo kwa ajili ya kuweza kuweka bayana zile tuzo 10. Lakini mwakani tu zitaongezeka. Pengine tutakuwa kama tunajaribu kuweka kwaya tu, mwakani pengine itaongezeka hip hop. Labda itakuwepo nyimbo za kuabudu whatever. Lakini ni mapema sana zao kuzitaja zote 31. La pili, kati ya makosa makubwa sana ya ulinzi kwenye security ni kuambia watu tumeweka kamera kwenye, ukifika pale nje ukuta, pale nje na hapa na hapa tumeweka kamera. Umewarahisisha sana wezi. Yaani wakija wanaanzia na zile kamera kwanza. Kiukweli namba yetu tumeiprotect. How ni swala la kiusalama. Kwa sababu kuna watoto ambao wanashinda na laptop kwa ajili ya kuhakikisha wana hack hizi numbers. Sasa nikisema ambavyo tumeprotect namba yetu, lakini ukweli kwamba namba yetu iko protected. Na ikiwa hack ni sahihi, haifanyi kazi baada ya sekunde moja. Yaani haifanyi kazi tena mpaka sisi tuiachilie. Mmewezaje mambo hayo? Jamhuri ipo na ina vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kupitia uhalifu wa mitandaoni, kupitia pia makampuni ya simu, watu wa risk management, tumejaribu kukava vitu vyote kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika mstari ambao umenyoka, ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama kwetu, lakini pia kutengeneza trust kwa watu. Cha tatu ilikuwa kuhusiana na vigezo.
Vigezo kuweka wazi.
Vigezo sasa hivi bado pia ni mapema. Vigezo vipo na ni sawasawa ukasema bwana binti nataka kumuoa awe mrefu, mweupe, mweusi, si nini. Baada ya pale kwa watu ambao sio weupe, sio weusi, hatafanya, hatajipendekeza. Lakini sema sawa, mwaka huu nataka kuoa. Pilika pilika ziende, wafupi wawepo, warefu wawepo, weupe wawepo, weusi wawepo, ili tuweze kwenda pamoja. Vigezo vipo kwa mujibu wa BASATA, vimeshakwisha kuwekwa, majaji ndio wanaovizingatia. Marking scheme ya kusaishia mtihani huwa anakuwa nayo mwalimu ili kuweza kusahisha, sio mwanafunzi.
Wewe unachoambiwa tunakuwa encourage kwamba the best artist of the year fanya marking scheme. Mara zote mwalimu haitoi kabla ya mtihani. Anapokuwa anasahisha mtihani wake ndo ana match marking scheme pamoja na majibu ya wanafunzi. Kwa hiyo ila amini tu marking scheme ipo na sio skeleton.
Jamani, nashukuru sana kamati nzima na timu nzima ya Chomoza. Namba moja tu kabla ya kutoa wito, mimi nitoe shukrani za dhati kwa timu nzima ya Chomoza. Niseme tu kwamba Chomoza wametufichia aibu wanamuziki wa Injili Tanzania. Mimi nikiwa kama rais wa chama cha muziki wa Injili Tanzania, kwa kuwepo tu kwa tuzo hizi kwanza kuna nisababishia hata mimi kuendelea kuwepo madarakani, kwa maana inaonekana kuna kazi nimefanya, kumbe Chomoza wamefanya. Na labda waandishi mngeweza kuelewa, kuna watu wanaweza kuwa na notion tofauti kwamba tunashindanisha kazi ya kumtumikia Mungu utalipwa mbinguni. Hapana. Hii ni appreciation ya kitu ambacho amekifanya mtu, namna ya kumtia moyo mtu hapa duniani, lakini yule ambaye labda atakuwa hajapata tuzo, namna ya kufanya kazi iliyo bora zaidi kwenye mwaka mwingine ambao unafuata. Kwa hiyo nitoe wito kwenye kwaya zote, kwa wanamuziki wote mmoja mmoja, lakini pia wa ndani na nje ya nchi. Namba tumeshapewa na naamini siku ya kesho watatupa namba vizuri. Hii ni ya kwetu sisi, imepewa jina la Chomoza kwa sababu Chomoza ndio wenye kibali mwaka huu, lakini ndio tuzo za muziki wa Injili Tanzania zilizokasimiwa madaraka hayo na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao wako chini ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa ni tuzo kubwa kweli kweli. Kuna tuzo nilizisikia juzi juzi, walikuja watu fulani kutoka nchi ya jirani, wanakupigia simu, wanakuomba hela, unawapa hela, baada ya siku chache unatangazwa umeshinda tuzo kwenye nchi ya jirani, singependa kuitaja. Sasa hii sio tuzo ya design hiyo, ni tuzo ambayo mchakato wake upo wazi. Kwa hiyo tunaomba waandishi mtusaidie wakati mnatoa hizi taarifa, ni tuzo za aina yake na aina yake kwa saa na majira kama haya. Na ni tuzo miziki yote, iwe ni gospel hip hop, iwe ni gospel ya kuimba kama umeimba kama blues, umeimba kama seven. Vijana sasa hivi hawajui blues. Blues tulikuwa tunaimba zamani, ilikuwa ni muziki ambao mnaimba kwa ujirani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natoa wito huo kabisa na taarifa ziende mbali. Asanteni sana kwa kuja. Asante sana Chomoza, asante sana G Maarufu, asante sana Sam Sasali, asante sana James Tem, asante sana Joyce, asante sana Samson, asante sana mwenyekiti wetu mpendwa Mkucha. Asante sana Foma Foma. Mungu awabariki sana.
Amen.